Ni Jumatano Julai 17 mwaka 2019. Karibuni sana hapa Ayo TV katika kuangalia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa na magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Ni furaha yetu kila siku asubuhi kukuhabarisha habari zote mbalimbali, habari kubwa zote ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za mbele na za nyuma kupitia magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi ukiwa na mimi Alice Tupa. Lakini tukiangalia habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo limeandika JPM haijawahi kutokea, ndio habari kubwa hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini vile vile Nipashe limeandika Makamba asema ujumbe umefika, ndio habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima limeandika Kinana Makamba waibua mapya. Habari hii utaipata kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. JPM washtukia madudu kufuru gereza la Butimba ni habari ambayo imeandikwa na gazeti la Uhuru kweli Daima kwa siku ya leo. Habari kubwa hiyo. Rais Magufuli aandika historia na wafungwa ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Mtanzania kwa siku ya leo habari yake kubwa inasema JPM atinga gerezani aelezwa mambo mazito, ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Bila kusahau Mwananchi, kishindo cha siku mbili za Magufuli Mwanza, habari kubwa hii kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele. Tunao magazeti ya udaku. Risasi kwa siku ya leo pia lina habari kubwa inayosema kujiachia na vibenteni, mama Beto, mama Dingo, Madro, ndio habari kubwa hii ambayo imepewa kipaumbele na gazeti hili la Risasi. Pia Dimba limeandika Simba huko South ni moto. Basi ni habari mbalimbali hizo, habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele na magazeti mbalimbali, magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi zote. Hatuko peke yetu, basi tuko na NBC, Benki ya Taifa Biashara. Sasa hivi wamekuletea kitu kizuri kabisa, ni NBC hapo ambapo inakurahisishia kufanya huduma za kibenki. Wewe ni wakati wako sasa hivi kudownload app yao ya NBC, basi kwa kukurahisishia kutuma au kufanya miamala mbalimbali. Lakini hata kama hauna smartphone, unaambiwa kwamba kupitia simu yako ya kiganjani ya kawaida, basi unaweza kubonyeza nyota 150 nyota 55 alama ya reli, kisha unaweza kutuma pesa, kufanya malipo mbalimbali, lakini vile vile kuangalia salio. NBC wamekurahisishia maisha kabisa. Basi tuanze na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. JPM haijawahi kutokea ndio habari kubwa katika ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo. Na habari hii ikiendelea kwa kusema atinga ghafla gereza kuu Butimba, wafungwa askari waibua mazito, awapa ng'ombe watatu magunia 15 ya mchele. Ndio habari kubwa hii katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Vile vile habari nyingine mbalimbali zinasema Tanzania ng'ara soko la SADC, habari inaendelea kutoka ukurasa wa 4. JPM awahakikishia usafiri wa uhakika ziwa Victoria na habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Pia migodi 10 ya Tanzanite yafungiwa kwa kutoboza, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Habari ya michezo nasema Azam yenyoosha TP Mazembe. Ndizo habari mbalimbali hizi kwa siku ya leo katika ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa nyuma basi habari za michezo na burudani tukizitazama zinasema kwamba Azam yenyoosha Mazembe, Simba kuvaa jezi za kijivu, vile vile Birigimana Mnata watuma salamu AS Vita, Mavunde mgeni rasmi muziki wa Kigogo, Nigeria Tunisia zawania nafasi ya tatu leo. Ndizo habari mbalimbali hizi za burudani na michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Nipashe Mwanga Jamii limeandika Makamba asema ujumbe umefika, ni kuhusu tuhuma dhidi yake, na Kinana asema baraza lijibu lisijibu, wao kazi wamemaliza. Ndio habari kubwa hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Habari hii ikiendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pia vile vile mchungaji mbaroni kwa madai kubaka kumpa mimba bintie, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Mahabusu mlipua ofisa magereza mbele ya JPM, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Bodi ya mikopo yafuta wakopaji jeshini, kumradhi, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. PPRA yaokoa fedha za serikali bilioni 46, aeleza alivyobakwa na baba wa kambo. Habari nyingine hiyo pia ya michezo, habari kwa siku leo inasema Simba Sport Club asisitiza kumkataa Kilomoni. Ndizo habari mbalimbali hizi katika ukurasa mbele wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe, habari mbalimbali za michezo na burudani za kitaifa na kimataifa zinasema Simba Sport Club asisitiza kumkataa Kilomoni, Magori aonyesha barua kutoka Rita wenyewe aziruka nyaraka hizo. Pia Chirwa ipeleka Azam nusu fainali. Habari nyingine hiyo. Wakala akataa Bell kwenda Spurs. Orkob aongeza makali Yanga. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa siku ya leo. Habari hizo zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima zinasema kwamba Kinana Makamba waibua mapya, Mwinyi Mkapa Jakaya watishwa zigo. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inayosema kwamba JPM ajiita mfungwa mtarajiwa. Habari inaendelea kupitia ukurasa 5. Msajili alazimisha vyama vya siasa kuhamia Dodoma. Pia Chadema yashtukia fitna serikali za mitaa, serikali haimtambui mzee Kilomoni. Ndiyo habari mbalimbali hizi katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Michezo na burudani katika ukurasa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari mbalimbali zote zinasema mzee Kilomoni, Simba ya mkana, serikali haimtambui. Vile vile Mnamibia wa Yanga atua atimkia Moro. Kumbe Simba bado iko sokoni. Pia nyota wa zamani Bafana Bafana auawa kwa risasi. Nigeria, Tunisia katika vita ya heshima AFCON 2019 leo. Ndizo habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Uhuru kweli daima. JPM ashtukia madudu kufuru gereza Butimba, aibua hisia shangwe kwa kusikiliza kero za wafungwa mahabusu, awapa ng'ombe watatu, mchele magunia 15 ili wafurahie na askari. Ndio habari kubwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile habari nyingine inasema mchungaji mbaroni kwa tuhuma za kumpa ujauzito bintie wa form 1. Vile vile wamiliki wa ranchi zenye deni bilioni 7 kukiona cha moto. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali. Magari ya serikali yapigwa stop gereji holela. Pata nakala ya gazeti la Uhuru, habari hizi zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru kweli daima zinasema kwamba mauzo jezi Simba kufungua milango, milioni 300 ni thamani ya mkataba uliosainiwa. Lakini pia vile vile Chirwa aizima TP Mazembe Kagame, Amunike ibuka, aiye kicheko, Digea kuongezewa mkataba mpya. Hizi zote ni habari za michezo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Rais Magufuli aandika historia na wafungwa ni pamoja na mahabusu wa gereza la Butimba waliamsha dude bila woga wenyewe, mwenyewe ahidi kushughulikia kero zao, awapa ng'ombe watatu. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira zinasema Dr. Bashiru akerwa na polisi kutotenda haki. Pia daktari atoa ushahidi kesi inayomkabili Zitto. Magufuli aipa wizara ya ujenzi siku 7. Mrema amaliza muda bodi ya parole aanishe changamoto. Polisi waua majambazi wawili, wenyewe waua raia. Ndizo habari mbalimbali katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira. Michezo katika ukurasa nyuma gazeti hili la Majira. Habari za michezo zinasema Simba kufanya surprise ya kufunga usajili ya Deji huko bado mali yao, wampeleka Kilomoni TFF. Vile vile Sydney amweza era Yanga, Tanzanite wapiga zoezi la kufa mtu, Lulu afunguka yeye ni mtu wa Mungu. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali za michezo na burudani katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Majira. Mtanzania limeandika JPM atinga gerezani, aelezwa mambo mazito, anaodai kubambikiziwa kesi za mauaji wa mlilia, atoa maagizo kwa polisi ucheleweshwaji upelelezi. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile habari nyingine zinasema kwamba udhalilishaji wa mara CDC unafanya madaktari kugomea baadhi ya mikoa. Pia mama wa Mtanzania aliyehukumiwa maisha Kenya afunguka, mchungaji atuhumiwa kumbaka mwanaye. Pia Simba afunguka usajili utata Kilomoni. Habari mbalimbali zote hizo utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Jumatano. Mtanzania katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Simba wafunguka usajili utata Kilomoni, Yanga roho nyeupe. Vile vile habari nyingine mbalimbali, Azam yatinga nusu fainali Kagame. Hizi zote zikiwa ni habari mbali za michezo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tumalizie na Mwananchi katika magazeti ya Hard News limeandika kishindo cha siku mbili za Magufuli Mwanza.
Habari inaendelea kutoka ukurasa wa 4. Vile vile masharti mapya mikopo ya ardhi, mahakama ipa serikali sharti kuongeza shahidi kesi ya Kitilia na nyingine mbalimbali. Mojawapo akisema mtandao wa Aga Khan wagusa mamilioni ya wananchi Tanzania. Zote hizi habari mbalimbali utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari za michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi zinasema kwamba Azam yaiduaza TP Mazembe, lakini usajili Simba ya tema 13, Mnamibia akwepa kivuli cha Makambo. Hizi ni habari mbalimbali zote ambazo zinapatikana katika magazeti mbalimbali ya Hard News ambayo ametufikia kwa siku ya leo. Habari njema kutoka Asas Dairies wanakuambia endelea kutumia maziwa yao mbalimbali ambayo sasa hivi yanapatikana nchi nzima katika maduka mbalimbali. Ni wewe tu kuchagua ni maziwa gani ambayo unataka. Kama hapa tunao Asas yogurt, lakini vile vile tunao full cream Asas ambao ni maziwa ambayo yanakaa muda mrefu zaidi bila kuwa na wasiwasi wowote. Usiwe na wasiwasi labda hauna friji nyumbani kwako au kuna tatizo la kukatika katika kwa umeme, kwani maziwa haya kwa sasa hivi yanakaa kwa muda mrefu zaidi. Wewe nunua, yaweke, yahifadhi mahali popote. Asas Milk Full Cream haya na yanaweza kukaa kwa muda mrefu zaidi. Lakini yogurt pia tunayo hapa, tuna yogurt mbalimbali, flavor mbalimbali. Ni wewe tu kwenda dukani na kuchagua ni maziwa gani au yogurt gani, flavor gani ambayo unaipenda na kuweza kutumia. Tumalizie na magazeti ya michezo pamoja na udaku. Risasi kwa siku ya leo lina habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo katika ukurasa wake wa mbele. Au unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari hizi zote mbalimbali za mastaa mbalimbali na kuzisoma kwa undani zaidi. Michezo, magazeti tunalo Dimba kwa siku ya leo likiwa linasema Simba huko South ni moto, yapiga tizi la kimataifa uso kwa uso na Orlando Pirates. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa huu wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Vile vile combination Yanga ni kanyaga twende, Balama Shishimbi Makame ni habari nyingine. Habari nyingine inasema Simba tua anga za kombe la dunia, Mnamibia anogesha kambi ya Yanga Moro, Simba kuzindua uwanja wake wiki ya Simba Day. Vile vile Neymar amchana live kigogo PSG. Zote hizi ni habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba, habari mbalimbali za michezo ya kimataifa zinasema ni acheni tu Neymar mchana live kigogo PSG, ataka wamuuze faster. Inter wakilala wakiamka wao Lukaku tu. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo za kimataifa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Basi gazeti la Dimba linatukamilisha katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Millard Ayo. Usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.